Jitambue binti na mwana wa mama Afrika. Amka, kumepambazuka. Twende nami Prince Katega wa pili.
Habari za saizi wapenzi watazamaji wa Urithi TV na United Kingdoms of Africa. Jina langu naitwa MC Dogodogo, mrembo wa Kusini, na leo tena nawaletea hadithi mzuri kabisa, hadithi yenye kufundisha, hadithi yenye kusisimua, hadithi yenye kufanya mambo ambayo ukiifuatilizia utapata maana halisi. Hadithi yangu ipo hivi. Hapo zamani za kale alitokea mama mmoja, mke mmoja, watoto wawili, wa kiume na wa kike. Watu wa zamani walikuwa wanapenda kuaminiana sana. Kijiji cha pili kilikuja kwa kijiji cha kwanza ambacho walikuwa wanaishi huyo mama. Huyo mama na baba wao walikuwa pale ndio viongozi wa kijiji. Zamani viongozi wa kijiji sio katibu wala mwenyekiti, aidha awe mfalme au awe chifu. Sasa makabila ya zamani yanapenda kuoa familia iliyokuwa inajitegemea kama vile ya kichifu au ya kifalme. Walitoka watu wa kijiji cha pili walikuja kuoa mke pale katika familia ya kichifu. Basi yule chifu alipofika pale wala hakujaji katika watu hawa wanatoka familia hii wanakuja kuoa kwangu ni watu wa namna gani, wala yeye hakujaji. Siku ya kwanza walikuja wakamleta mshenga. Sisi tumekuja tunataka binti yako chifu tuoe. Chifu yeye akakubali, lakini yule mama akakataa. Akasema hapana, mimi sitaki mwanangu aolewe kijiji cha pili, nataka mwanangu aolewe kijiji hiki hiki ambacho nikitaka kumtembelea mtoto wangu naenda namtembelea narudi. Yule baba akasema hapana, riziki hairudi mara mbili, riziki inakujaga mara moja, acha binti yetu aolewe. Yule mama akakataa tena kwa mara pili, wale washenga wakaondoka. Wiki la tatu wakarudi tena, tunataka tumuoe binti yako, tumempenda, tumuoe, tumpeleke katika kijiji kingine, yani atoke binti wa kichifu katika kijiji hiki aende katika kijiji kingine, tukatembeze uchifu wako ukajulikane kwamba mtoto wa chifu ameolewa kijiji cha pili. Basi yule mama akasikiliza, manake wamama wa zamani waga hawapingi waume zao. Akasema sawa, mimi nakubali mwanangu aolewe, lakini naomba mwanangu akaolewe huko akawe mtu mwema, akampende kila mtu. Basi zamani hapakuwa na sherehe kubwa, ila kwa ajili ile familia ya kichifu. Basi yule msichana akakubali kuolewa na yeye. Basi pale kwa machifu akapika vilaji, wakapika vinywaji, yule binti akakubali kuolewa. Kumbe wale wanaokuja kuoa kutoka kijiji cha pili, wale sio binadamu wa kawaida, wale ni majini. Kule zamani walikuwa wakiita wale ni mizimwi, wale ni mazimwi, wamekuja kuoa katika familia ya kichifu. Basi siku ya harusi wakaja mizimwi wengi, wakaja kuoa pale. Basi pale kwa machifu wakapika pombe, wakapika vilaji, basi wakagawa kwenye vyungu, kwenye vikaango, watu wakala, wakafanya sherehe kubwa, wakacheza. Basi yule binti akaolewa. Wakati anaolewa, yule binti akasema, mimi naenda, lakini niende na ndugu yangu akapajue ninapoishi, ili kesho na kesho kutwa hata kuwaleta wazazi wangu itakuwa rahisi, ama hata kuwasindikiza ndugu jamaa itakuwa rahisi. Basi yule shemeji akakataa. Kukataa kwake anataka yule binti tu aende, hataki ndugu mwingine. Yule binti akasema haiwezekani, siwezi kuolewa mimi nikaenda kuishi sehemu ambapo ndugu yangu hapafahamu, sio kweli. Mimi nataka niondoke na ndugu yangu. Basi wazee wakachangia changia ile mada pale. Basi yule shemeji akajisikia aibu, akakubali kwenda kuolewa na yule ndugu yake aende. Basi yule kaka akakubali akaenda, maana yule binti ndio alikuwa wa kwanza, afu yule kaka akawa wa pili. Akawa sio mkubwa sana, lakini ni mdogo wa yule bibi harusi. Basi akaondoka yule mtoto, akawa anaenda. Basi wale mazimu akatangulia mbele na bi harusi wao, wakabebwa katika vitungatunga vyao ambavyo vinafanyika usafiri. Ng'ombe amewekwa nyuma, kinakaa kibehewa, anakaa bi harusi pale, na wale wengine wakakaa nyuma, wanaenda kusherehekea, wanampeleka bi harusi kijiji cha pili. Walipofika kule, yule wakati kaka anaondoka akabeba ndege wake mdogo. Akaondoka yule ndege, akaenda naye kwenye kitundu. Yule ndege akifika sehemu kuna shida analia, yule ndege analia chui chui, yule anasimama anaangalia huku na huku, kuna nini? Anaenda. Akifika mbele tena yule ndege analia chui chui, anageuka kushoto, kuna nini? Anaenda.
Mpaka walipofika pale, yule ndege ana milio yake ya sauti nzuri, ana nyimbo yake nzuri. Walipoenda shamba kwa mara ya kwanza, walipofika pale, sherehe ilipofika, wakafanya sherehe. Siku ya pili yake bwana harusi anaondoka shamba, bibi harusi anamwacha nyumbani. Yule ndege na yule kaka wanaenda mpaka karibu na shamba, wanajificha, wanaangalia wale mazimwi wanavolima, wanarudi nyumbani. Wakirudi nyumbani, yule ndege anakaa juu ya mti anaangalia mazingira. Akiyapata yale mazingira, anamweleza yule kaka wa bibi harusi, anamwambia hawa sio watu, hawa sio watu. Hasa kama hawa sio watu, tutafanyaje ili tutoke hapa? Au tufanye nini ili bibi harusi abaini kwamba hawa sio watu, akubali kuondoka? Haya, akaenda tena siku ya pili shamba bwana harusi. Ndege akaenda kuangalia. Akirudi ndege anapanda juu ya mti, anamwimbia bibi harusi. Anamwimbia, anamwambia, pinga mwali, pinga mwali, kanyila lukenge, kanyila lukenge. Kanyila lukenge, kanyila lukenge harusiso. Yule bibi harusi nyimbo anaijua. Anamwambia kakake, huyo ndege anasemaje huyo? Wanaye muulize mwenyewe vizuri. Bibi harusi akatoka nje anamuuliza, we ndege unasemaje wewe? We ndege unasemaje wewe? Ndege anaimba tena, pinga mwali, pinga mwali, kanyila lukenge, ye, kanyila lukenge. Kanyila lukenge, ye, kanyila lukenge harusiso. Anamuuliza tena, kaka, kwani hiyo halisi ina maana gani? Kaka anamjibu hivi, anasema hivi, wewe pinga, wewe pinga. Huyu mwanaume unamtegemea sio mwanaume, anakunya pembeni ya mito, anakunya pembeni ya mwito. Anakunya pembeni ya mito ndio ina maana gani? Anakula watu. We bwana unaniongopea, umeona bwana harusi wangu mimi nimeolewa mara hivyo nirudi nyumbani watu watanielewaje? Mimi sitaki bwana. Kaka yule akasema hata mimi kesho nitamfuatilizia ndege. Bwana harusi akiondoka siku ya tatu na kaka wa bibi harusi nyuma, akaenda mpaka kule. Akaenda akajificha sehemu kimya, ndege kapanda juu kawaangalia, karudi. Akarudi anamwambia hivi, huyu hapa bwana harusi siku ya saba anakuja kukula wewe, anakuja kumla dada yako. Hadithi ndio inakuwa imeishia hapo. Ina maana bibi harusi arudi kwao wala nini. Hakukubali. Ngoja akirudi tena bwana harusi, hebu imba kwanza tumsikie bwana harusi atatamaki au vipi. Bwana harusi akarudi mpaka nyumbani. Nani bwana harusi anamuita nani? Anamuita bibi harusi, binti Sultani, abe toka nje kwanza tuongee. Akatoka, mimi sijamaliza saba, nitakaje hapo nje? Watu hawapo, njoo ukae, tupo tu na kaka yako hapa na shemeji, tule hapa chakula nje. Basi bibi harusi akatenga chakula wakala tayari, ndege akapanda juu ya mti, anaimba tena, pinga mwali, pinga mwali, kanyila lukenge, ye, kanyila lukenge, kanyila lukenge, ye, kanyila lukenge harusiso. Akamwona bwana harusi anachukua jiwe anampiga yule ndege. Sasa watu wanamshangaa. Bibi harusi na kakake wanamshangaa. Mbona unampiga ndege, kafanyaje? Wamsikie hiyo nyimbo anaoimba. Mimi nimejisaidia pembeni manake nini? Mimi nimekaa kikao saa ngapi? Nimekaa kikao saa ngapi mpaka nije kuwaona watu? Sasa yule kaka anamuuliza bwana harusi, kwani ndio maana yake hivyo? Yeye anasema mimi nimekaa kikao na wenzangu, nimejisaidia pembeni ya mto, sijui nimefanyaje. Huyu ndege mmemtoa wapi kwanza? Yule kaka wa bibi harusi anamshangaa, anasema tumemtoa wapi huyu ndege wangu, mimi nimekuja naye. Sema huyu ndege ana tabia mbaya bwana, mrudishe kijijini kwenu, mimi simtaki. Sasa pale bibi harusi akaanza kuingia hofu. Bwana harusi akaingia ndani akachukua manati, anamlenga yule ndege. Asa anashangaa, mbona unampiga? Kwani kasema jambo gani baya? Huyu ndege sio mkweli bwana, mrudisheni kijijini kwenu, mimi simtaki. Basi akamwambia kaka, basi sawa. Kaka wewe mrudishe kijijini, mwisho wa siku sisi tutajua tunafanyaje, lakini ukimrudisha ndege wewe urudi. Akamwambia sawa. Siku ya tano hiyo bwana harusi kaenda shamba. Alivyoenda shamba, ndege alivyopigwa akaenda kujificha nyuma ya nyumba, akarudi tena shamba kwenda kuangalia wanafanya nini. Akakuta mipanga kikao siku ya sita, siku ya saba usiku saa 9 waje kumla binti Sultani na mtoto wa mzee Sultani wamle, afu mwisho wa siku waame kutoka kijiji kile waende kijiji kingine.
Kakake bibi harusi anamwambia bibi harusi, nikwambie kitu, mimi ninapomrudisha huyu ndege, mguu wako mguu wangu, tuondoke kijijini kwetu, utakuja kuliwa. Kwa sababu kama hii hadithi ya uongo, mbona ndege anachokimba shemeji anakijua na shemeji anachokithadiki, kwa nini anampiga huyu ndege? Na maana anajua anachokisema ndege kwamba kina madhara mbele yetu. Kwa hiyo mimi na wewe tuondoke. Bibi harusi hataki. Mimi nitaondokaje wakati nimeolewa? Sijapewa taraka, nitaondokaje? Wewe nenda ukamwambie baba, alafu baba ndio anifuate. Baba hawezi kuja huku, baba ni chifu mpaka aletwe na msafara. Kwa hiyo baba akiletwa na msafara, hawa mazimwi watashtuka. Cha msingi tu wao wamepanga siku ya 7, sisi siku ya 6 tuondoke. Sawa sawa. Wakalala. Walivolala usiku, mazimwi wakaja. Walipofika tu mazimwi, ndege akaimba usiku huo huo, pinga mwali, pinga mwali, kanyila lukenge ye, kanyila lukenge, kanyila lukenge ye, kanyila lukenge halusiso. Binti Sultani akaamka, akamwambia, unamsikia ndege anachosema? Mimi namsikia, ngoja nikautingishe huo mti, huyo ndege aondoke. Na kesho hapa kutakuwa na ugeni. Ugeni huo utakuja mchana kukusalimia. Alafu kuja kukusalimia utapika chakula. Wakati huo tukimaliza tu chakula, msafirishe kakaako aondoke na huyo ndege. Binti Sultani akakubali, akasema sawa mume wangu, nitafanya unachonituma. Asubuhi akaondoka shamba siku ya 6 kuamkia siku ya 7. Alivyoondoka tu shamba, binti Sultani akamwamsha kakake, amka, amka, umesikia ndege alichosema kwamba kanyela lukenge alusiso, na mme wangu amesema kesho kuna ugeni, isije kuwa wa ugeni ndio unakuja kutula sisi, hebu tuondoke. Kabla hawajaondoka vile wanatoka nje tu, wale wageni wamekuja, wa kike na wa kiume. Nia yao kumliwaza binti Sultani achelewe kuondoka, halafu wao waje usiku wa wale viumbe. Basi wamekuja wale wageni kumliwaza yule binti Sultani asiondoke. Yule kaka naye akachukua ndege wake akaenda kumficha, akamfata binti Sultani akamwambiaje, mimi nakaa mbele, wewe toka mlango wa nyuma, nenda mbali kanisubiri sehemu nimeficha kitundu, alafu mimi nitawaga wageni na msindikiza ndege nyumbani kwetu, alafu wao watajua wewe uko ndani, ili mimi na wewe tukutane kule kwenye ndege tuondoke, la sivyo ndugu yangu utafanyaje? Utaliwa. Basi binti Sultani akakubali, akawaambia wageni, wageni ndugu zangu, mimi naenda kujisaidia msalani. Basi ninapofika msalani mimi naenda hapo, mnisubirie hapa, chakula kila kitu tayari shatenga, karibuni chakula. Akawanawisha, akawapa wageni, wanaendelea na chakula. Wakamuuliza, mume wako atarudi saa ngapi? Sasa hivi mume wangu atarudi, ananiambia muda wa chakula atarudi. Basi wakati mume anasubiriwa arudi, wageni nao wakasema tunamsubiri mume wako akirudi ndio tutakula naye chakula. Basi binti Sultani akafunika chakula, yeye akamwambia mimi naenda msalani. Yule kaka akawaaga wageni, mimi napeleka kitundu kwetu, maana aliniambia shemeji nikipeleke kitundu nyumbani kwetu. Kwa hiyo nakipeleka kitundu nyumbani kwetu, nyinyi mtaendelea kumsubiri shemeji, mtakula chakula cha mchana pamoja na dada yangu binti Sultani. Mimi nawaaga naondoka. Basi wageni walifurahi sana, walimsindikiza mtoto wa mzee Sultani mbele kidogo, akamwacha akarudi. Binti Sultani akatokea mlango wa nyuma, akaenda kwa kakake kumsubiri kwenye kitundu. Hatima yake wakaenda kukikuta kitundu, wakafika kwenye kitundu, binti Sultani na mtoto wa mzee Sultani wa kiume wakapanda kwenye kitundu. Dada anasema mbona tunapanda humu? Akasema wewe panda, hichi kitundu ni ndege ambayo inaweza kuruka kama ndege huyu ambaye anaruka anaimba nyimbo. Tutafika kwetu salama, tutafika kwetu na tutaeleza wazazi wetu kitu chote kilichotokea katika uolewaji wako mpaka leo. Kwa hiyo hadithi yetu inatufundisha wewe bibi harusi, wewe mtazamaji wa Urithi TV na United Kingdoms of Africa, kwamba ukimwona bi harusi anaolewa lazima umpe na binti amsindikize kule kwa bwana harusi, maana kwa bwana harusi kuna kuaga na changamoto nyingi. Lakini watoto wetu wa sasa hivi mkiolewa, mnataka kwenda kwenye majumba yenu peke yenu bila kuwachukua ndugu zenu wala jamaa zenu wala wadogo zenu wala kaka zenu kuelekea katika miji yenu. Mnaona binti Sultani alivyokolewa na mdogo wake, mnaona binti Sultani alivyokolewa na ndege. Kumbe mifugo ina mali, mifugo inatuleza kitwe, kumbe ndege ni wazuri, kuku na bata wazuri.
Shiriku pia wazuri. Sasa umeona kwamba mtoto wa mzee Surutani amenusurika kwenye ndoa yake kwa sababu aliondoka na kaka yake. Kama angeondoka peke yake, ina maana mtoto wa mzee Surutani angeliwa na mazimwi na asingerudi kwao. Kupitia hii hadithi nzuri kabisa ya kusisimua ambayo ilimponya binti Surutani na mtoto wa mzee Surutani, wakarudi nyumbani kwao salama. Basi nakufundisha na wewe mtazamaji wangu wa Urithi TV kwamba unapoolewa ama jamaa yako anapofunga ndoa, basi mtoe na mtoto yoyote ama jamaa yako ama ndugu yake aende kule kwa bwana harusi akaangalie kuna mazingira gani. Kupitia hapo nimefikia mwisho wa hadithi yangu nzuri inayosema Pinga Mwali Kanyila Halukenge, hadithi ya binti Surutani na mtoto wa Surutani imeishia hapo. Jina langu naitwa MC Dogodogo, mrembo wa Kusini. Nawakaribisha tena na waaga tena na tena. Muangalie Urithi TV. Muangalie mpate hadithi nzuri, mpate simulizi nzuri, mpate kila ambacho nyinyi mnapenda kuangalia. Nikiwaga kutoka Urithi TV na United Kingdoms of Africa. Bye bye.
Jitambue binti na mwana wa mama Afrika. Amka, kumepambazuka. Twende nami Prince Katega wa pili.